Watu ambao wapendi mpira naonea wivu. Kama upendi mpira na maisha mazuri kuliko mwenye gorofa. Kama upendi mpira na maisha mazuri kuliko kwenye mabilioni. Sisi tunaopenda mpira tunaumia, lakini Azam kabahatisha kwa leo. Tunaona kipindi cha kwanza mpaka anasujudu waamini kama kamfunga bingwa. Suluhu. Ili goli la pili kwa la offside, lakini huyu kocha hajaliona. Azam. Kwa kifupi mimi nasema Azam hajanifunga. Na nitakuwa mwisho wake. Labda Azam hajanifunga, labda Kilimanjaro, mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi.
Umechezea leo mbili.
No, sikiza nikwambie, Yanga kubwa. Kwanza walichokifanya wakamuumiza Pacome Zouzoua ili atoke. Unaona sasa? Ila nawaambieni ukweli, Azam hii mechi ingerudiwa mimi nambomoa matano. Yanga kubwa. Yanga yani sio kusema mimi naumia Yanga kufunga kinachoniuma mimi. Feitoto huyu. Yani mtu nimemwacha alafu ananifunga tena. Yaani Feitoto akinifunga tena naenda kuuza kiwanja changu nani kiko nani Bukoba kule. Nampa milioni 200. Feitoto hata niweka tena ndio mwisho wake. Kabahatisha.
Leo uliahidi bwana wakumiminie kahawa ya moto masikioni endapo Azam wakishinda. Vipi sasa?
Washabiki wa Simba waniambia ukweli, kawa inaumiza bana, kawa inaunguza, kawa kwa ajili ya kunywa. Huo ni utani wa jadi, wasinimwagie kawa bana, sawa.
Matokeo amefanya nini? Nani anaongoza ligi? Anabeba ubingwa gani Azam? Umeelewa? Sisi tulikuwa friend mechi tu tunacheza mazoezi ya kwa sababu ya Mamelodi Sundowns. Umeelewa?
Utaongea nini kakaangu? Ushafungwa, kautulie, utaongea nini?
Hii mechi ilikuwa mazoezi, umeelewa? Wache Azam leo ajinasibu. Tumefunga gemu mbili leo, amejipanga ametufunga. Ni moja ya mchezo tu. Kaumia. Na ule sio kaumia, ule mtego. Hajaumia ule mtego ule.
Mtego ule kategewa nani?
Ule mtego Mamelodi Sundowns. Hii mechi ya leo si tumerelax sana, hatukuwa tuna nia nayo. Ndio maana unatuona tumepoza tu, yani kama tunataka Azam ndio alikuwa anaitaka. Kwa sababu hana cha kufanya, hana shughuli nyingine. Yeye mama wa nyumbani atatusumbua nini sisi?
Mtoto leo.
Man of match. Feitoto man of match. Katufunga Feitoto, mchezaji mzuri. Hana baya.
Unazungumzia sasa kiwango cha Faisal Salum?
Ana kiwango kizuri, sio kibaya. Kwani ameondoka Yanga alikuwa na kiwango kibaya? Alikuwa na kiwango kizuri. Sema kuna maisha baada ya mpira ndio maana kaenda kule. Umeelewa eh?
Unafikiri Yanga kwa shida sehemu gani mpaka ameshindwa kushinda mechi ya leo?
Hamna shida yoyote. Wale wachezaji ni wa kwetu sisi, sema majeraha ndio waliotupa yametugharimu ya Aucho na Pacome. Hilo lazima tukiri.
Kwa shida ni majeraha.
Majeraha tu, hamna kitu kingine chochote na mtego tu. Yaani hii game tulivyocheza leo, wasizani tutapocheza na Mamelodi au mechi inayofuata tutacheza hivi. Yaani tutabadilika, tutakuwa yani tutawashangaza, tutawaduaza. Tanzania itasimama kwa ajili yetu, mimi nawaambieni. Haya machungu ya leo yote tutasahau.
Matokeo ya leo uliyatarajia?
Matokeo ya leo ni yategemea toka nyumbani kwamba Azam mchezo anauhitaji. Kuliko sisi.
Hata mechi anaitaka.
Azam anaitaka ila ubingwa achukui. Sisi mechi hatuitaki, ubingwa tunachukua.
Mtani wako anafurahi hivi sasa, alama 4 sasa zimebakia.
Hata furahi alama 4 atakutana tena na timu nyingine atafungwa tena kama kina Mangula au Prison. Hana mwendelezo. Yanga sisi kama season. Game hii tunacheza hivi, game inayokuja na kwa tamu zaidi. Ndio Yanga.
Unafikiri Simba wajiandae kwenye nini? Maana kama vile gap imezidi kupungua.
Simba hana mwendelezo, si ndio maana nimekwambia hana mwendelezo. Yaani timu ambayo mimi inanisumbua ndio walikuwa huyu. Huyu kacheza mechi 21 na bado pointi nimemzidi, umeelewa? Simba mimi hawezi kunizidi kitu chochote na wala simuwazii na wala sifikirii. Katika ubingwa hayupo. Mimi Azam ndo ananisumbua. Azam anachokimbia ni kupigwa tano. Ndio leo anaona kilichokisibu. Katika timu ambazo hazijapigwa tano, Azam yumo. Asante.